Wanaingia vitani wikendi hii kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wakiwa katika dimba la Benjamin Mkapa, wananchi Dar es Salaam Young Africans wamekwisha kucheza michezo kadhaa, lakini kumbukumbu kubwa ni michezo ya hatua ya makundi ambayo wamewafumua wote walioshuka Benjamin Mkapa katika hatua hiyo. Wapo kwenye robo fainali, walishangilia kumpata Rivers United na wakampata, wakaenda Nigeria wakamnyoosha na kumwonyesha kwa nini walishangilia baada ya draw ya CAF kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa jina langu, lakini pia niko na Jafet wa Mipango. Karibu tuzungumze na Mwalimu Yanga kuelekea mchezo wa Jumapili hii, weekend hii, mguu mmoja ndani kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wanajiona namna gani? Haijaisha mpaka iwe mwisho, kwa sababu kwenye mpira yote yanawezekana. Mwalimu, mambo vipi?
Ndugu yangu, mambo mazuri kabisa ndugu yangu, kama kawaida mzee baba.
Kama kawaida, uko fresh?
Niko fresh mzee, umeniona niko salama, mwalimu kama mwalimu, waziri mkuu wa mashabiki. Niko kwenye jengo kubwa barani Afrika. Jengo ni hadhi. Hapa kile chumba ndo alikaa mheshimiwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika harakati za kupigania uhuru. Hapa ndo amekaa kina Bibi Titi Mohamed. Uhuru wa Tanganyika wa nchi hii ulianzia hapa. Kwa tupo katika klabu ambayo imepigania uhuru wa nchi hii. Na mimi kama mwananchi nimekuja kwenye klabu ambayo imepigania uhuru na nipo katika jambo ambayo tunaenda kupigania uhuru wa ligi yetu kuwa bora. Tunaenda kupigania uhuru wa vilabu vyetu kuwa huru, kwa sababu kuna utaratibu wa kipuuzi ambao barani Afrika usani kama kuna Tanzania. Watu wanaamini kama robo finali mafanikio. Sasa sisi wananchi kwa sababu tunapigania uhuru, tuna sisi robo finali sio mafanikio. Sisi mafanikio ni nusu finali na kuchukua medali. Sasa hiyo tunaenda kufanya hiyo kuleta kitu kipya barani Afrika na Tanzania. Tunaenda kutoa matongotongo wale mashabiki wa madunduka kuamini robo finali kama mafanikio au kuamini kuchoma uwanja ni kama mafanikio. Tunaenda kutoa matongotongo katika timu zote ligi kuu Tanzania bara. Unavokuwa na timu kubwa kama ya Yanga au unavosajili wachezaji bora kama wa Yanga, unatakiwa upate matokeo bora. Matokeo gani? Ndio haya matokeo ambayo anapata Yanga duniani kwa sasa. Kwa sasa timu bora kwa sasa barani Afrika ziko mbili. Yaani baada ya TP Mazembe kumuondoa katika ile level barani Afrika kwa timu bora, ikachukua nafasi ya Yanga. Yaani ya Mazembe tumetoa ikaja Yanga na Mamelodi. Yaani timu bora kwa sasa barani Afrika.
Kwa rekodi gani? Yaani hizo takwimu ametoa nani?
Unajua kitu kimoja, hizi takwimu ambazo ni zipo tu kwa utaratibu wa kawaida, wa kiakili ya kawaida. Kwa mfano, timu ambayo inaweza kuongoza kundi katika timu zote zile, kwa nini sio bora? Timu ambayo inaweza kuona magoli mengi kuliko timu zote, kwa nini sio bora? Timu ambayo ina hadhi inampiga Nigeria Rivers United goli 2 nyumbani kwake, ambao River wamempiga Wydad chuma hizi. Hao Wydad ndio bingwa wa klabu bingwa, ni bingwa wa Super Cup, amepigwa na River goli hizi. Hao River wamepigwa na Yanga goli hizi. Kwa nini usema timu bora? Ndio maana tukakusema duniani kwa sasa barani Afrika timu ambazo zinagopea ni mbili, Yanga na Mamelodi. Ndio maana Mamelodi wamepigwa na Mwarabu. Muona Mwarabu kapigwa chuma 4 nyumbani kwake, inaitwa Halba. Huo ndio bora. Ndio maana kipindi kile nyewe mlikuwa mnaomba wakutane sisi na Mamelodi. Mimi peke yangu na malika zangu tukafunga siku 3 mfululizo. Kile kikombe ambacho alipigwa Mwarabu angepigwa Madunduka, kile kikombe tukaepusha. Baada ya Mamelodi akapewa timu nyingi. Leo maana yake zile goli anazopigwa leo Mwarabu angepigwa nani? Madunduka. Lakini kulingana na sala zangu kuomba mimi mtumishi wa Mungu, mimi waziri mkuu wa mashabiki, kikombe wakaepusha nao. Sasa kikombe hiko wamepusha nacho, kuna kitu kipi ambacho tunapeleka barani Afrika. Sasa ndugu yangu Alhaji mzee baba, siku ya Jumapili ni siku ambayo mwezi ambao siku ambayo na mwezi ambao mwezi wa 4 na wa 5 ni mwezi ambao tunaenda kuweka historia katika nchi hii. Kwanza ni mwezi ambao tunapeleka timu kubwa hasa Tanzania inaenda nusu finali na timu ndogo chipukizi hasa Tanzania inatoka robo finali. Hiyo inakuwa historia katika huu mwaka 2023 na mwezi wa 4. Na mwezi wa 5 tunaweka historia mpya ambao timu ya kwanza hasa Tanzania, kombe kubwa barani Afrika la CAF, anaenda finali. Hiyo mwaka mwezi wa 5. Kwa maana kuna fly mwezi hizi miwili, mwezi wa 4 na mwezi wa 5. Na sisi tumesema siku ya Jumapili baada ya ushindi dunia nzima watu siku ya Jumatatu hawatafanya kazi. Na dunia, sikiliza, baada ya Jumapili kushinda dunia nzima siku ya Jumatatu hakuna kufanya kazi. Na dunia nzima siku ya Jumatatu tunaongezea mishahara.
Hivi Jumatatu si ndio inaweza kuwa Mei Mosi?
Sijui, lakini ndio utaratibu ambao huo ndio utaratibu.
Ngoja niangalie vizuri hapa. Mei Mosi Jumatatu.
Huo ndio utaratibu ambao tumeweka sisi Yanga. Iwe Mei Mosi sio Mei Mosi, lakini siku ya Jumatatu Dunia nzima hakuna kufanya kazi. Wote tunashangilia ushindi wa Yanga kule nusu finali. Na shafika huo Jumatatu, kila nchi duniani tutaongezea mshahara wa wafanyakazi kwa sababu Yanga ameenda nusu finali. Hizo ndo raha ambazo. Hayo ni sio mamlaka, hizo ndo umeshinda kuelewa.
Ingilia mamlaka ya watu au mamlaka ya president.
Mimi si waziri mkuu. Mimi si mtendaji mkuu. Mimi si ndo nasema kwa niaba ya serikali, ndio mimi nazungumza hayo. Hautaki hautaki. Wewe ni nani unabisha?
Serikali ya mashabiki.
Kaka, mimi ndo waziri mkuu kaka. Nachosema mimi lazima kifanyike. Sasa Jumatatu uje kazini, kazi hauna. Jumatatu kama mshahara unataka kuongezea uniambie. Niwaambie tu bwana, Ayoma usimuongezee mshahara.
Hivi eh?
Yani wewe amua mwenyewe Alhaji. Jumatatu kuongezea mshahara tusikuongezee. Amua tukuongezee tusikuongezee.
Ana nani asopenda neema shehe?
Je, Jumatatu unataka kupumzika unataka kupumzika?
Mimi napenda kupiga kazi kaka.
No, kazi utapiga nani? Serikali. Yanga ni taasisi imara, tumesema siku ya Jumatatu baada ya ushindi hakuna mtu kufanya kazi. Wewe ufanye kazi kama nani? Unataka kufutwa kazi? Kijana wangu nakupenda. Watu wamesema siku ya mapumziko. Unaenda kufanya kazi, unaenda kumhudumia nani? Yaani wewe mimi hasa unakuja kunioji nimesema sifanye kazi. Unamhoji nani?
Hakuna.
Ndio maana nakwambia hiyo siku mnapumzika. Yaani dunia nzima mtapumzika. Na dunia nzima tuongezea mshahara wale wafanyakazi. Hiyo maana yake baada ya Yanga kwenda nusu finali. Hayo ni mafanikio makubwa katika ardhi ya Tanzania. Huu utaratibu ambao ni nusu finali mwaka huu ndo tunaambia mashindano yako mawili. Shindano kubwa la kafu na shindano lingine la klabu bingwa. Si umeelewa? Ndio mashindano makubwa yako mawili. Tunaweka rekodi. Hizi rekodi sawa kwa sababu kuna watu wanapenda kupotosha rekodi za nyuma. Bahati mbaya miaka hiyo wako na njichini na mtumbo huko. Hawajaja hata mjini. Hawafahamu umeme haujafika, redio hamna, magazeti hamna. Wanapotesha Watanzania wachache kwa timu fulani imecheza ati kombe la shirikisho. Ali Haji mwaka 93, bahati mbaya bahati nzuri sikuombei, ulikuwa hujazaliwa. Lakini nakumbusha mwaka 93 tena kupitia maiki ya Ayoma. Mwaka 92, mwaka 91 bingwa ligi kuu alikuwa ni Yanga. 92 kwa bingwa ligi kuu alikuwa ni Yanga. 93 alikuwa bingwa ligi kuu ni Yanga. Kuna utaratibu ambao tulianzisha mwaka 91 mpaka mwaka 98. Kuna kombe kwa kombe la Muungano, kuimarisha muungano kati ya huko bara na Zanzibar. Tukasema kombe la Muungano, bingwa Muungano anaenda klabu bingwa. Na tukakubaliana bingwa wa FA kipindi hicho ambao anaitwa Nyerere Cup anaenda shirikisho. Umeelewa? Baadaye katika barua kuna bingwa akasema kuna mtu ana pesa zake hata Mashida Biola. Akasema kulingana na Afrika michezo haijachangamka, nataka kuchangamsha mchezo. Akaomba Isa ya tu, akamwambia mimi na fedha zangu nataka kudhamini. Akamwambia basi taanzisha kuna kombe inaitwa kombe la washindi barani Afrika, ambapo Madunduka walienda kama mshindi wa pili kuu Tanzania bara. Jiulize kwa nini bingwa nchi akwenda katika mashindano ya bingwa na shirikisho na washindi kwa sababu gani? Kwa sababu utaratibu ambao tuliseti kwa bingwa nchi achukua hapa washindi watatu huko washindi watatu kule. Wanacheza kombe la Muungano. Apatikana bingwa aenda klabu na mshindi wa pili tukaweka hiyo kabisa katiba. Mshindi wa pili anaenda nini? Kombe la shirikisho. Ndio baadaye ikatokea hiyo hatua. Kombe nani? Kombe la washi. Ndio Simba akachukua kama mshindi wa pili katika ligi kuu. Umeelewa? Kwa mfano, nakupa mfano mzuri. Kama Simba alicheza shirikisho mwaka 93, bingwa alikuwepo wa klabu bingwa alikuwepo ni National Al Ahly kama sikosei. Na bingwa shirikisho kwa Zamalek. Umeelewa? Na bingwa wa washinda alikuwa Stella Abidjan. Umeelewa? Kwa nini kwenye Super Cup? Kwa nini acheza bingwa alicheza ni Zamalek na National Al? Kwa nini hakucheza Zamalek na Stella Abidjan? Kwa sababu gani? Wewe unafahamu kuna kombe sasa hivi, kuna kombe ya kabingwa shirikisho na kuna Super Cup. Wanaendaje? Bingwa klabu bingwa na washirikisho. Wakiwa bingwa klabu bingwa na shirikisho, mnaenda kucheza kombe la nini? Super. Tonga miaka hiyo. Ndio maana Zamalek na National wakacheza Super Cup. Ile kombe la mfanyabiashara wa Mashood Abiola. Tukutajia historia yake, sisi walimu wa historia, watu wataanza kulia kutoka na machozi watu wa Nigeria. Lakini mwaka ule, mwaka 94, Mashood Abiola akaenda kutaka kugombania urais na Abacha. Watu hawajui historia. Wa Nigeria wakamkataa Mashood Abiola. Wakasema huyu ni mfanyabiashara anataka kunyonya taifa la Nigeria. Wakampa Abacha. Umeelewa? Ndio maana hata hayati Nelson Mandela alipotoka madarakani akataka kudhamini mashindano. Issa Hatua akamkatalia. Akasema mashindano yanakuwa ni mashindano ya kisiasa. Ndio maana mwaka 2004 walivyoanza kukopi mfumo wa Ulaya, kwa sababu Ulaya kuna Champions League na Europa. Umeelewa? Wakaanza kukopi mwaka 2004 ndio akarudisha tena ni kombe la shiriki. Ndio maana kwambia hivi mwaka 93 Kwa sababu National Rally alichukua kombe la washindi pamoja na kombe la nini la shiki. Nenda kuna website ya CAF. Kwa nini wamtem National Rally amechukua makombe mawili? Kama kombe la washindi ndio shirikisho. Si anasema alifutwa? It means manake kombe la washindi na shirikisho. Mtu amechukua maana anataka hesabike makombe mawili. Kwa nini National Rally anashabika kombe moja, amechukua kombe la shirikisho tu? Kwa nini asabi kombe la washindi na shirikisho?
Mwalimu, hiyo historia tutakaa vizuri, tutazungumza. Jumapili hawa Rivers ni wale ambao msimu uliopita hamkufurahia kile ambacho waliwafanyia, kwa sababu mliamini kikosi chenu kilikuwa bora na kilistahili kusonga mbele, lakini wale ambao waliwaadhibu. Mshawatandika mbili ambazo tunasema mmezilipa zile mbili zao za msimu uliopita. Wanakutana na hali ya namna gani Benjamin Mkapa?
Kwanza lazima tuambie wananchi, tuambie dunia, hii ndio TV kubwa ambayo kwa sasa aiza Tanzania, Ayoma TV. Hii iko mpaka Marekani. Umeelewa? Iko dunia nzima. Tunaambia hapa kupitia dunia nzima hii Ayoma. Siku ya Jumapili ni siku ambayo tumesema ni siku wa kisasi. Na tulisema usiku wa kisasi kwa sababu moja. Walitufanyia jambo moja barani Afrika ambao sisi tulumia. Kwanza wachezaji wetu waliwaambia wana corona kama unakumbuka. Hatukuingia mpaka vyumbani. Jambo la pili, CAF walitubinya sisi wa Tanzania. Hatukushuhudia mechi live. Mashabiki hakuruhusiwa. Jambo lingine, CAF watubinya wachezaji wetu walikosa vibali. Tulumia katika mtindo wa namna hiyo. Na hiyo ndio ilikuwa kikwazo kikubwa kwa Yanga kushindwa kwenda nini? Kwenda hatua inayofuata. Ndio maana tukasema baada ya kupanga tu tunakutana nao. Wakristo sisi tukapiga njia ya msalaba. Waislamu wakasujudu, wakasema asante Mungu, umetuletea tena huyu ambaye hatufanyia jambo baya. Na hilo jambo baya tukasema tutalipa kisasi hiki ambacho tutawaambia kimoja. Watakuja uwanja pa Benjamin Mkapa, watapewa ndege ya ardhini Marco Polo. Kuna ndege ya ardhini ya ardhi ya nyota 5 tutawapa. Wataenda pale Posta, watatafuta hoteli bora duniani tutawapa. Baada ya kuwapa watapata chakula bora. Baada ya pale watakaa watafikiria kwa nini watufanyia mabaya kule kwao. Walitupa gari mara mbili, gari chakavu na nini. Baada ya kuzungumza na nafsi yao kuwa tuliwatendea mambo mabaya watu wema, tutawaambia malaika hawa watalipa mabaya, tukutane uwanjani, tutawazibu uwanjani. Nataka tuweke heshima barani Afrika. Timu yoyote kija pale Benjamin Mkapa wapaogope. Sio mtu anakuja Mwarabu anakupiga chuma tatu, hapana. Yoyote ambaye atakuja weza Mkapa tutamtia uchuma 5, 10. Baada ya kumtia hizo chuma, CAF ndo atatuposti sisi na atatusema Giant ya Afrika kwa sasa ni Yanga, wa pili atakuwa ni Mamelodi. Hiyo ni hadhi ambayo tutaichukua kwa kilazima, mtake msitake, wale tutawachinja hadharani.
Wala mmejiandaje kuwaonyesha atmosphere? Tumalizie na hili. Mmejiandaje kuonyesha atmosphere ya tofauti? Ninyi kama mashabiki, achilia mbali na wale jeshi la Profesa Nabi ambao watakwenda kuonyesha atmosphere nyingine chini ya makaratasi na makabrasha ya Profesa Nabi. Ninyi kama mashabiki.
Mashabiki wale, kuna wimbo wetu leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho. Kaka tukwambia iko ni kivumbi. Kitu chochote ukigombania kitokea vumbi, maana yake ni shughuli ngumu zaidi. Umeelewa? Ukitoka jasho, shughuli yoyote maana yake shughuli ngumu. Ndio maana tuambia hii inaitwa kivumbi na jasho. Yaani siku ya Jumapili ni kivumbi na jasho. Kwa maana yake jasho itamwagika, na sisi kazi yetu kuu wananchi. Hatuendi kuangalia mpira siku ya Jumapili. Tunaenda kushangilia mwanzo mwisho. Wale sio wameenda kule kwao, sio kwa mashabiki 30, watakutana atmosphere ya mashabiki 60,000 ambao wameshakata tiketi, tukajazana, tukapiga ile kudadake kivumbi na jasho, wakapoteana, wakapigwa chuma 6, 5 kudadake. Jenga atmosphere ya mtaani. Jenga furaha ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan katika utawala wake. Timu inampiga mtu Mnigeria goli 5, inaenda nusu finali. Mama atafurahi kiasi gani? Jenga picha wananchi ambao watoto wa kizazi cha sasa ambao hawajawahi kuona timu ambayo ya nusu finali ndio anakutana na Yanga. Jenga ya atmosphere. Jenga atmosphere pale mtaani nje ya uwanja Benjamin Mkapa. Wakina mama, wauza maji, wauza jezi, baada ya Yanga kushinda watauzaje hizo biashara? Alafu jenga atmosphere, magari kutoka Benjamin Mkapa mpaka kwenda majumbani. Ndio maana nikakwambia siku ya Jumatatu ni siku ya mapumziko. Mtake MC, Na taongezea mshahara. Sisi wananchi, karibu tena.